Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, ni mara nyingine tena tukiwa katika masala ya utafiti wa mambo ya aina mbalimbali katika yaliyosemwa na Allah subhanahu wa ta'ala na yale ambayo yamesemwa na kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Leo tunakuletea Zaitun Nabat. Kwa maana tukisema Zaitun Nabat, kwa maana mafuta yaliyotokana na miti saba iliyotajwa wazi wazi ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Na miti hiyo, mafuta haya yakajumuishwa kwa pamoja, kwa maana yakachanganywa kwa pamoja kwa vipimo maalum na taaluma maalum, kwa lengo la msingi la kukuponya wewe maradhi na mitihani na dhiki ambazo ulizokuwa nazo. Yamechanganywaje, katika utaalamu gani, na yapo katika mazingira gani, madhara gani na matatizo gani ambayo wewe ndugu yangu utakayepata fursa ya kupata mafuta haya, kama utatumia biidhnillah unakwenda kunusurika. Twende vizuri kwa uchache niweze kukupa taaluma katika suala hili. Tunaposema miti saba, tunaizungumza ni miti ambayo iliyotajwa ndani ya Qur'an. Mti wa kwanza, kuna mti unaoitwa mzaitun. Allah anasema watini wazaitun. Lakini mti wa pili ni mti unaoitwa mtini. Allah ameuapia pia, na Mwenyezi Mungu haapii kitu isipokuwa ni kikubwa, kina faida kubwa katika afya na maisha ya mwanadamu. Lakini kadhalika mti wa tatu ni mti wa mruman, kwa maana mkomamanga. Allah ameutaja ndani ya Qur'ani, na mjumuiko wa mafuta haya pia mafuta ya komamanga yapo ndani ya mjumuiko huu. Lakini kadhalika kuna mafuta ya mtende ambao ni mti wa nne huu, Allah subhanahu wa ta'ala pia ameutaja ndani ya Qur'an, pia mafuta hayo yamejumuishwa katika mjumuiko wa mafuta haya. Lakini kadhalika kuna mafuta ya mkunazi ambayo ni mafuta ya tano ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametaja ndani ya Qur'ani, nayo pia yamejumuishwa katika mjumuiko huu. Lakini mafuta ya sita ni mafuta ya mti unaoitwa ayaqtin au mti wa miyaqtin, mti wa Nabiyullah Yunus alayhi salatu wassalam, alipotoka katika tumbo la samaki, hali ya kuwa mwili wake umedhoofu, amekuwa dhaifu sana kwa sababu ya maradhi yaliyomwegama, ganzi ilikuwa imetawala katika mwili wake, unawaka moto kila mahala. Allah anasema wa ambatna alaihi shajaratan min yaqtin, na tukamwoteshea Sayyiduna Yunus mti maalum ambao unaoitwa yaqtin. Lengo la mti huo biidhnillah subhanahu wa ta'ala ni kumponya maradhi mazito yaliyomwegama Sayyiduna Yunus. Nawe kwa kupitia mjumuiko wa mafuta haya, kwa kuwa ndani yake kuna mafuta ya yaqtin, utakuponya maradhi mazito mazito kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na mti wa saba ni mti ambao unaitwa shajaratu zaqum, ni mti ambao asili yake ni mti wenye miba. Sasa mafuta haya ya miti hii ya aina saba yote yamejumuishwa katika mjumuiko huu mmoja, na ndio maana kitaalamu yakaitwa zaitun nabat. Kwa hivyo wewe ambaye mwili wako unawaka moto, miguu inawaka moto sana, moyo unakwenda mbio sana, lakini kadhalika wewe ambaye una tabia ya maumivu yenye tabia ya kuhamahama, leo mikono inauma sana, kesho kifua kinabana, kesho kutwa tumbo linauma, siku inayofuatia mgongo, inayofuatia kiuno, basi ili mradi maradhi yako yanakuwa katika mazingira kama haya, tunakuambia Zaitun Nabat ni mujarrab katika kuondosha mashakili kama haya. Kama hilo halitoshi, kubwa zaidi Katika yale ambayo tunayoyaeleza ya kwamba ndani ya miti hii ambayo imetoa mafuta haya na yakajumuishwa kwa pamoja ni mujarrab kwa matatizo ya uchawi. Kuna mtu yeye amerogwa, maradhi yake hayaonekani katika vipimo vya kibiology, basi huyu yani ndiyo daktari bingwa anayeweza kumaliza maradhi yanayotokana na uchawi. Kizazi kimeharibiwa na watu, biidhnillah. Zaitun Nabat ni mujarrab katika kutengeneza kizazi kiwe vizuri na kuondosha machawi yalokaa katika sehemu ya kizazi. Zaitun Nabat ni mujarabu mno kwa wanamume ambao kadhalika wanapoteza utendaji wanapokuwa pale katika vitanda vyao, basi Zaitun Nabat ni mujarrab sana katika kuondosha mashakili kama hayo. Kama hilo halitoshi, kwa yule ambaye matatizo yamejitokeza na maradhi ya hapa na pale, upumuaji wake unakuwa shida kwa sababu ya machawi yaliyokaa katika mwili wake, hii ni mujarrab sana. Jaribu leo utaona muujiza na maajabu ya Allah aliyoweka katika mjumuiko wa miti hii saba kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Swali ni moja la msingi. Sasa kama unahitaji, je, nitapata wapi? Hili ndio swali ambalo linaweza kuwa lina rani katika vichwa vya watu wengi. Tunakwambia insha Allah hii utaipata katika ofisi yetu ya dua Jamaatul Khairi Dua Center inayopatikana jijini Dar es Salaam, Mbagala Kingugi, mtaa wa maduka manane. Mbagala Kingugi, mtaa wa maduka manane, na si mahala pengine, ni hapa peke yake biidhnillah ndipo utapata Zaitun Nabat na dawa zingine nyingi ambazo zina manufaa makubwa sana sana katika afya na maisha ya binadamu kwa hurma na utukufu wa Allah. Kama hilo halitoshi, tunaendesha visomo vya kisheria vinavyoweza kubatilisha uchawi na kuondosha mashaitani, lakini kadhalika kutengeneza, kufanya visomo ambavyo vitakavyowafanya watu wengi kufaulu katika yale wanayoyaendea biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Tutafute kwa namba zifuatazo ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Zaitun Nabat ndiyo mkombozi wako, Zaitun Nabat ndiyo mpango mzima. Zaitun Nabat ijaribu leo nawe utasema alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.